Maswala ya afya na hususan iwapo dawa ambazo zinatumika kupunguza makali ya ARVs ambazo ziko nchini zitatosha na kwa kipindi kipi, ikizingatiwa kwamba idadi kubwa ya dawa hizo zinaletwa nchini kutokana na ufadhili kutoka mataifa ya kigeni. Na mtazamaji, kukueleza tu matukio ambayo yanaendelea kutokea siku moja tu kabla ya rais wa Marekani Donald Trump kuchukua hatamu za uongozi hapo jana usiku kulingana na saa za Afrika Mashariki. Tunaona kwamba siku moja tu ameweza kutia saini agizo la Marekani kujiondoa kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni WHO. Ameagiza Marekani kujitoa kwenye shirika la afya ulimwenguni WHO. Ni hatua ambayo inaonekana huenda itaathiri pakubwa ufadhili wa miradi ya kiafya haswa katika mataifa yanayojiendeleza, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo. Kwingineko, waziri wa afya, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amewahimiza wakazi wa eneo la Magharibi kuvipa vyama vya ushirika kipaumbele ili waweze kujiletea maendeleo katika maeneo yao. Aidha, Oparanya amesema ana mpango maalum wa kufufua vyama vyote kutoka maeneo hayo ambavyo vilifilisika kutokana na usimamizi mbaya. Wabunge wa Likuyani na Ikolomani Innocent Mugabe na Bernard Shinyalu wameunga kauli ya Oparanya.
Karibu. Haya, tusikie.
Kwa hapa, asante sana, asanteni sana. Kwa hivyo usilete jam kwa gate tafadhali, kama uhusiki mahali peana.
Nikiwa nimesimamia KCC, mpaka nyinyi watu wangu mshirikiane na KCC karibu. Mkipeleka maziwa kwa KCC, mnajua KCC imeandika watoto wetu wengi, hawa watoto wataendelea kuwa na kazi. Lakini kama mnafifia, wengine wanakuja hapa wanachukua maziwa yenu kwa shilingi 38 na hapa KCC inapeana 50. Na tumesema KCC itakuwa mbele kwa mambo ya maziwa.
Pesa ya cooperative yote ilikuwa inapanda mlima, si namna hiyo? Sasa tunataka hii pesa ya cooperative ikuje wapi? Ikuje hapa, si namna hiyo? Tunataka ikuje hapa Likuyani, ikuje huku Western, ndio pia sisi tusikie utamu wa kuwa wa Kenya na tuinue uchumi wa Kenya sisi wote. Kwa hivyo teremusha hiyo pesa kabisa, iendelee kuja huku kwetu.
Vita Kenya, kwa sababu sasa mnaona hawa watu wakikuja hapa, sisi tutasaidia wale kupigana, sisi tutafurahi kwa sababu huyu na sisi tuone maendeleo ile ilikuwa inaenda mahali pengine.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya